Uko tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu? Uko tayari uabudu Mungu? Uko tayari uabudu Mungu? Uko tayari kuachilia nguvu za Mungu? Uko tayari kumruhusu Mungu kwenye maisha yako?
Amen.
Yeah, okay, simama kwa miguu yako. Thank you, we worship you, God. We praise you, Father. Thank you, Jesus. Sante Bwana. Sante Roho Mtakatifu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Welcome to my heart,
Welcome, Holy Spirit, to our heart, Lord.
oh Holy Spirit.
Welcome to our heart, Jesus. Welcome, Holy Spirit.
Make your home in me, oh Holy Spirit.
Be in a spirit. Karibisha Roho Mtakatifu ndani yako.
Welcome to my heart, oh Holy Spirit. Make your home in me,
Hey!
Because you go to where you are desired, not just where you are needed. Welcome to my heart, oh Holy Spirit. Yeah. Because you go to where you are desired, not just where you are needed. Welcome to my heart, oh Holy Spirit. Dwell in me, dwell in me, walk in me,
Walk
Recreate me, recreate me. Holy Spirit, Holy Spirit, speak through me. Dwell in me, oh, walk in me. This is my prayer to you. Recreate me. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit,
Speak through me, Holy Spirit.
Dwell in me. Walk in me, walk in me, walk in me.
Mwambie Roho nifanye upya. Sema nami.
Sema nasi Bwana, sema nasi.
Nitumie kama chombo chako.
Speak through me, Lord.
Retakaya mama mama mama.
Speak through me, Jesus. Holy Spirit, speak through me, Lord.
Tamani ushirika naye. Ekatakaya mama mama mama.
Yeah.
Retaka. Ndio, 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 ndio. Mwambie yuko hapa.
Speak through me, Lord. Yes, yes,
Retakaya mama mama mama.
Jesus! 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 Jesus!
Kaa nami.
Hey! Shatakaba.
Retakabo shekaya mama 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 mama.
Repapadala.
Tenda nami.
Holy Spirit, dwell us.
Retakayama.
We need your presence,
Nifanye upya.
your atmosphere here. Change our mind, Lord.
Roho wa Bwana nitumie.
Speak through me. Hey.
Tama ya boseke takaya mama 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 mama. Kaa nami. Tenda nami. Aboseke ya mama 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 mama. Nifanye upya. Roho Bwana nitumie.
Oh, Bwana. Oh, Bwana. Hey.
Oh, kaa nami. Tenda nami. Nifanye upya. Roho wa Bwana nitumie. Holy Spirit, dwell in me.
Dwell in me, dwell in me.
Walk in me. Alamakayaba. Recreate. Holy Spirit. Yeah. Dwell in me. Dwell in me. Dwell in me.
Ribabababosa. Hey. Re. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Dwell. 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 Dwell.
12, 12, 12, 12, 12, 12.
Dwell. Yeah. Yeah. Dwell, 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 dwell,
12, 12, 12, 12. Holy Spirit, this is our prayer to you.
dwell.
Dwell in me. Recreate.
Recreate, dwell, recreate, dwell, recreate.
Walk in me. Lead my life.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Open your hearts.
Viewers all over the world, open your heart.
Watazamaji duniani kote, fungua moyo wako.
Distance is not a barrier.
Umbali sio kizuizi.
The hand of God is going to touch you.
Mkono wa Mungu unaenda kukugusa.
Yes, Lord. Yes.
Lord, receive your honor and glory. We praise you, Father. We praise you, Jesus. Rapota lalalos. Rapota lalalos. Atado. Wherever you are, the light hand of God is power.
Mkono wa Mungu wa kuume una nguvu.
The light hand of God is power.
Mkono wa Mungu wa kuume una nguvu.
The light hand of God is power.
Mkono wa Bwana wa kuume una nguvu.
Fungua moyo wako.
Open your heart.
Biblia inasema sikio lake sio zito hata likashindwa kusikia,
The Bible says the ear is not deaf that he can fail to hear us.
wala mkono wake sio mfupi hata ukashindwa kuokoa.
The hand is not short that can fail to save.
Lakini dhambi zetu zilitutenga mbali naye.
But our sins has kept us away from him.
Hataki kusikia.
He doesn't want to hear us.
Hata tukunjuapo mikono na sadaka zetu, ameficha uso wake, hataki kututazama.
When he stretched forth our hands with the offering, he has hidden his face. He doesn't want to look at us.
Kila nguvu ya dhambi,
Every power sin,
kila nguvu ya dhambi ndani yako ivunjike.
every power sin in you to be broken.
Kila nguvu ya dhambi ndani yako ivunjike.
Every be broken.
Kila nguvu ya dhambi,
Every power sin.
Since power over me is broken, since power over us is broken, when Jesus went, I went. When he went, we went. Since power over us is broken. Since power over me is broken. Since power over us is broken. When Jesus died, I died.
kila nguvu ya dhambi ndani yako,
When he rose, we
kila nguvu ya dhambi ndani yako
Every power sin in you
power
ivunjike, ivunjike.
be broken. Be broken.
Since power is broken. Since power over me is broken. When Jesus went, I went. When he went, we went. Since power over us is broken. Since power over me is broken. Since power over me is broken. When Jesus died, I died. When he rose, when he rose, yeah.
Kila nguvu ya dhambi, nguvu ya dhambi yoyote, nguvu ya dhambi yoyote ndani yako, nguvu ya dhambi yoyote
Any power sin in you
inayokaa kwenye eneo lako, kila nguvu ya dhambi, kila nguvu ya uovu, vunjika, vunjika, vunjika.
that live in your area, every power sin, every power of evil, be broken. Be broken. Be broken.
Kila nguvu ya dhambi inayokaa kwenye eneo ulilozaliwa, kila nguvu ya dhambi inayosababisha utende dhambi,
Every power sin that lives the area where you are born, every power sin that makes you to love sin.
leo, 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 nguvu yoyote ya dhambi inayokaa kwenye maeneo yetu ili kubadili watoto wetu, haraka, be broken, be broken wherever you are.
Today, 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 and power sin that live in our areas to change our children right now. Vunjika, vunjika, popote ulipo.
Kila nguvu ya dhambi, kila nguvu ya dhambi,
Every power sin, every power sin,
eneo lolote linalozalisha walevi, linalozalisha makahaba, linalozalisha makahaba, linalozalisha maisha magumu, eneo lolote, be broken, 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 broken.
any area that causes drunkards, that bought prostitutes, that bought prostitutes, that brought hardship, any area, vunjika, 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 vunjika.
Kila nguvu ya dhambi kwenye nchi,
Every power in the gospel.
kila nguvu ya dhambi kwenye ardhi ya Tanzania, kila nguvu ya dhambi kwenye ardhi ya Afrika, now, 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 be broken, be broken, be broken.
Every power in the land of Tanzania. Every power in the land of Africa. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Vunjika. Vunjika. Vunjika.
Nguvu yoyote inayosababisha utende dhambi.
And power that causes to sin.
Mtume Paulo anasema, lile jema nipendalo kulitenda silitendi, ila lile nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Apostle Paul says, the good thing I love to do is I don't do it. But what I hate is what I do.
Si mimi, bali ile nguvu ya dhambi ikayo ndani yangu,
It's not me, but that power of sin that lives in me.
ikayo ndani yangu.
That lives in me.
Unaweza ukawa mwanasiasa mzuri, lakini kuna nguvu ya dhambi haikuachii.
You can be a good politician, but there's power of sin that cannot let you go.
Unaweza kawa mwinjilisti mzuri, mtumishi mzuri, mhubiri mzuri, lakini kuna mahali adui amekukamatia.
You can be a good evangelist, a good servant of God, a good preacher, but there's somewhere the enemy has hold you captive.
Sio wewe, ila kuna nguvu ya dhambi inayofanya kazi ndani yako.
It's not you. There's a power of sin that works in you today.
Leo, leo, kila nguvu ya dhambi inayofanya kazi ndani yako ivunjike, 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 ivunjike.
Today, every power of sin that works in you be broken, be broken, be broken, be broken, be broken.
Sikiliza, unatakiwa kuomba.
You're supposed to pray.
Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
A prayer of a righteous person. It's very essential to pray hard.
Nimekwambia tumeweka watu wa Kiingereza kwa ajili ya mataifa yasiyojua Kiswahili.
You have English people. For the nations who don't understand Kiswahili.
Tumeweka watu wa Kifaransa kwa ajili ya mataifa yasiyojua Kiswahili wala Kiingereza.
We have French people. People don't know English neither Kiswahili.
Lakini wewe sio mzungu.
But you, you are not a white person.
Usijitie uzungu, I black, I black. Wewe omba kikabila chako.
Pray in your vernacular language.
Mizimu yenu haijui Kiingereza. Mizimu yenu haijui Kifaransa.
Your ancestors doesn't understand French.
Maroho ya mahali unapokaa hayajui hata Kiswahili.
The spirit of where you live, they don't know Kiswahili.
Omba kwa kabila lako.
Pray in your vernacular language.
Omba kwa lugha yako.
Pray in your vernacular language.
Kwa bidii. Sema nguvu ya dhambi.
Say, power sin and power sin that lives in me, be broken, be broken, be broken, be broken, be broken.
Nguvu ya dhambi inayokaa ndani yangu, vunjika. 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 Viewers all over the world, pray wherever you are.
Watazamaji duniani kote, omba pahali ulipo.
The right hand of God is power.
Mkono wa Mungu wa kuume una nguvu.
The right hand of God is power.
Mkono wa kuume wa Mungu una nguvu.
You are going to be delivered.
Unaenda kufunguliwa.
I say you'll be delivered.
Utafunguliwa.
I say you'll be delivered. You will be delivered.
Utafunguliwa. Utafunguliwa.
Hali yoyote ya kiroho inayosababisha magonjwa, chochote kilichopandwa kwenye mwili wako, kilichopandwa kwenye maisha yako, ninaamuru sahihi, in the mighty name of Jesus, I command it out.
Any spiritual condition that causes disease, whatever that has been planted in your body, that is planted in your life, I command now, kwa jina la Yesu Kristo, nasema toka, out.
Out. Out. Chochote kilichopandwa, iwe ni roho ya kukataliwa, roho ya kuishia njiani, roho ya mipaka, roho yoyote ya umaskini, leo ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, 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 toka.
Whatever that is planted, well, spirit of rejection, spirit of not finishing the race, spirit of limitation, and spirit of poverty, today I command it with the authority of the name of Jesus, out, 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 out.
Chochote,
Anything,
chochote ambacho sio cha Mungu kilichoko kwenye mwili wako, chochote ambacho sio cha Mungu kinachoharibu maisha yako, ninakiamuru sai kwa mamlaka niliyopewa mbinguni na duniani, kwa jina la Yesu.
anything that is not from God, that is in your body, anything that is not from God, that is destroying your life, I command it right now with the authority that will be given in heaven and on earth, in the name of Jesus.
Biblia inasema nimewapa mamlaka hii niliyopewa mbinguni na duniani.
The Bible says, I've given you authority. I've been given heaven and earth.
Hiyo mamlaka Yesu yu ndani yangu.
That authority is in me.
Mamlaka hiyo ninaamuru kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya giza, kila mamlaka ya ufalme wa shetani, kila mamlaka ya ufalme wa giza, ninaiamuru sai, toka, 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 toka.
That authority. I command every authority of darkness, any authority of darkness, any authority of the kingdom of Satan, authority of the kingdom of darkness, I command it now. Out, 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 out.
Mamlaka yoyote inayokuongoza kwenye maisha yako, kila nguvu yoyote ya giza inayotesa maisha yako, leo, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Any That lead you in your life. Any power of darkness that torments your life today, today is the end. Today is the end. Today is the end.
Achia maisha yao, achia maisha yao.
Release their lives. Release their lives.
Leave my people, leave my people, leave my people.
Achia watu wangu. Achia watu wangu. Achia watu wangu.
Popote walipoweka agano, agano lolote waliloweka kwamba hatumwachi huyu ni wa kwetu, ipo damu ya Yesu ilitununua.
Any covenant they have laid that we can't let this person go, it belongs to us. There is blood of Jesus that bought us.
Hatuko tena chini ya sheria, bali tumeingizwa katika agano bora, agano lililo bora.
We are not under the law. We are under the good covenant. Good covenant today.
Leo agano lolote la ukoo, la asili ya kuzaliwa, la familia yako, Biblia inasema asili ya kuzaliwa kwako yatoka katika nchi ya Mkanaani.
Any covenant of the clan, of the origin of your birth, of your family. The Bible says, the origin of your birth come from the land of Canaanites.
Mwamori alikuwa baba yako, Mwiti alikuwa mama yako, na siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji ili usafishwe, lakini ulitupwa uwandani.
Amorite was your father. Hittite was your mother. The day that you were born, your navel was not cut. You are not cleansed by water, so you can be cleansed. You are thrown in the field.
Hakuna jicho lililokuhurumia kukutendea moja ya mambo hayo.
No eye that pitied you to do one of these things.
Nami nilipopita karibu nawe nikikuona unagaagaa katika damu yako, nami nasema hivi, Yesu anapita karibu na wewe mahali unakogaagaa kwenye mateso yako.
When I was passing closer to you, I saw you suffering in your blood. I say this, Jesus passing nearby. Where you are suffering in your suffering, people have refused to help you.
Watu walikataa kukutendea mmoja wa mambo hayo. Leo ninakata kitovu chako, ninakutenganisha na roho za ukoo, ninakutenganisha na roho za umaskini, ninakutenganisha na hali ya kiroho uliyozaliwa.
I cut off your navel. I disconnect from the spirit of clan. I disconnect from the spirit of poverty. I disconnect from the spiritual condition you are born.
I break it.
Ninavunja, vunjika, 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 vunjika.
Break, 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 break. Eneo lolote
Any area
ulilowahi kupita
where you have gone by
ukakanyaga kitu chochote,
and you stepped on any wicked thing, today,
leo miguu yako naiondoa giza.
I redeem your legs from every darkness.
Daudi anasema
David says,
kamba za wasio haki zimenifunga, kamba za mauti zimenizunguka, nalipata tabu.
the ropes of the unrighteous surrounds me. The ropes of death have surrounded me. I was troubled.
Kila chain ya mauti, kila kamba ya mauti, viambata vya vifo vya mapema, viambata vya magonjwa ya familia, kila roho ya mauti, vifo vya kufanana, leo, leo ninaachilia nguvu ya damu ya Yesu.
Every chain of death, every ropes of death, all the chains of early premature death, the chains of the disease from the family, every spirit of death, similar death, today, today, I release the power of the blood of Jesus.
Ninaachilia nguvu ya damu ya Yesu.
I release the power of the blood of Jesus.
Wewe roho ya mauti, muda wako umeisha.
You spirit of death, your time has expired.
You spirit of death, your time has expired.
Roho ya mauti, muda wako umekwisha.
Your time has expired.
Muda wako umekwisha.
Your time has expired.
Muda wako umekwisha.
Kamba yoyote ya mateso, kamba yoyote ya mauti, ikatike, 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 ikatike.
And rope of affliction and rope of death, be broken, be broken, be broken.
Wewe roho ya mauti, popote ulipo, I call you by name.
Spirit of death, wherever you are, nakuita kwa jina lako, nakuita kwa jina lako, nakuita kwa jina lako.
I call you by your name. I call you by name. Leave my people.
Achia watu wangu, achia watu wangu, achia watu wangu, achia watu wangu.
Leave my people. Leave my people. Leave my people. You spirit of death, wherever you are, you know my voice.
Roho ya mauti, popote pale ulipo, unajua sauti yangu, unajua sauti yangu, unajua sauti yangu.
You know my voice. You know my voice. This December, wewe uliyezoea kuua December, wewe uliyezoea kuua December, wewe uliyezoea kunywa damu December, mwaka huu, mwaka huu hautaua kwa ajali, hautaua kwa ajali.
Huu mwezi wa 12, you are used to killing December. You are used to killing December. You are used to taking blood in December. This year, this year, you won't kill by accident. You won't kill by accident.
Hiyo roho ya ajali, out, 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 out.
The spirit of accident, toka, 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 toka.
You spirit of death, you know my voice wherever you are.
Roho ya mauti, unajua sauti yangu popote pale ulipo.
Ninaenda mpaka kuzimu mlikoweka ajenda zenu, ninashuka mpaka mwisho wa nchi.
I go to hell where I plant your agendas. I go to the end of the land where you have placed the plan of death.
Popote mlikoweka ajenda ya mauti, mlikokaa vikao vya mauti, mlivyokaa vikao vya kuzimu, kuzimu na vikao vyenu, ninaitikisa kuzimu, ninaitikisa kuzimu, ninaitikisa kuzimu.
You are seeing plans to kill people. You are sitting on the plans for the hell. You hell and their meeting. I shake hell. I shake hell. I shake hell.
Napindua pindua meza zao, napindua pindua vikao vyao.
I explode their tables. I overturn their meetings.
Pinduka, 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 pinduka.
Overturn. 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 Overturn.
Popote wanapokaa vikao,
Where they have the meetings.
I declare and I decree.
Natamka na kupitisha.
I declare and I decree.
Natamka na kupitisha.
Wherever you are, this is the voice of Lion of Judah.
Popote ulipo. Hii ni sauti ya simba wa kabila la Yuda.
Wherever you are, wherever you are, the light end of God is power.
Popote pale ulipo. Popote pale ulipo. Mkono wa kuume wa Mungu una nguvu.
I'm going to touch you.
Naenda kugusa.
Viewers all over the world, touch your screen.
Watazamaji duniani kote. Gusa runinga yako.
Touch your screen.
Gusa runinga yako.
Touch your screen.
Gusa runinga yako.
We're going to see the manifestation of Holy Spirit.
Unaenda kuona udhihirisho wa Roho Mtakatifu.
The manifestation of Holy Spirit.
Udhihirisho wa Roho Mtakatifu.
Wherever you are, I release the supernatural power.
Popote pale ulipo. Inaachilia nguvu kubwa ya Mungu.
I release the supernatural power.
Inaachilia nguvu kubwa ya Mungu.
I release the supernatural power.
Natuma nguvu kubwa ya Mungu.
The power of Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Holy Ghost.
Fire!
Holy Ghost.
Fire!
Holy Ghost.
Fire!
Holy Ghost.
Fire!
I release the Holy Spirit operation right now.
Inaruhusu operation ya Roho Mtakatifu.
Operation ya Roho Mtakatifu ipite kila kona, kiti kwa kiti, kifungo chochote, eneo lolote.
Holy Spirit search to go every corner, chair to chair, any bondage, any area.
Operation ya Roho Mtakatifu ipite.
Holy Spirit operation to pass through.
Come out! Come out! Come out! Come out! Operation ya Roho Mtakatifu.
Holy Spirit operation.
Operation ya Roho Mtakatifu.
Holy Spirit operation.
Popote ulipofungwa, popote ulipofungwa, popote uliposhikiliwa, nguvu ya Mungu ipite hapo ulipo.
Wherever you are in bondage, wherever you are bound, wherever you are held captive, let the power of God pass.
Ipite kwanza kwenye mikono yako.
To pass from your hands, to pass from the forehead.
Ipite kwanza kwenye utosi wa kichwa chako. Now, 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 now.
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Out, out.
Toka, toka.
Popote. Operation ya Roho Mtakatifu.
Holy Spirit operation.
Now.
Sasa hivi.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Roho Mtakatifu, ruhusu Roho Mtakatifu akuguse na akufungue saa hii.
Allow Holy Spirit to touch you and to deliver you now.
Kifungo chochote, mateso yoyote, sai, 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 sai.
Any bondage, any affliction, right now, right now, right now, right now.
Now, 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 now,
Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Achia roho ya mauti na kuita kwa jina lako.
Spirit of death, I call you by your name.
Wewe mauti, wewe mauti,
You death, you death,
wewe mauti,
you dead,
wewe mauti uliyekaa kwenye hiyo familia,
you dead. You're leaving that family.
wewe kuzimu.
You hell.
Malaika wakaambiwa mnamtafuta aliye hai katika wafu,
The angel said, you are looking for the living among the dead.
walio hai katika wafu.
The living among the dead.
Popote walipokuweka katikati ya wafu na wewe uko hai.
Where they have kept the midst of the dead.
Mbona kumtafuta aliye hai katika wafu?
Why should you look for the living among the dead?
Kuna watu mnaota ndoto mko makaburini, unaota uko msiba.
They have dreams, you're at the graves. You're in the funerals.
Anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa.
You have a living name, but you're dead.
Kila roho ya kuwekwa katikati ya misiba, mwisho wa mwaka huu, wewe na waita walio hai, wewe unayeota ndoto za kichawi, nguvu za giza, mapepo, mauti, na waita walio hai, naita nafsi za walio hai, naita nafsi za walio hai.
And spirit of being in the midst of the funeral in the end of the year. You. I call the living. You have witchcraft dreams, power of darkness, demons, death. I call the living. I call the source of the living. I call the source of the living. Out. Come.
Njoo, njoo.
Come. Come.
Walio hai katika wafu hawezi kukaa kwa walio wafu.
The living among the dead. They can't live among the dead.
Hiyo roho ya mauti mwisho wa mwaka ikuachie sai, ikuachie sai, sai, ikuachie sai, ikuachie sai.
The spirit of death. The end of the year. To release you now. To release you now. To release you now. To let you go now. To let you go now.
Ah!
Toka!
Roho yoyote ya mauti iliyowekwa kwenye udongo wako, shika udongo wako.
A spirit of death on your soil.
Nataka nikufungue wewe kupitia hiyo ardhi yako. Huo udongo alioweka roho ya mauti,
That's how that place the spirit of death.
hiyo kipande cha ardhi
The piece of land
kilichokusudia kukuua wewe kama Maloni na Kilioni, kama Maloni na Kilioni.
that a purpose to kill you, like Mahlon and Chilion.
Hiyo ardhi ya Moabu inaua wanaume wenye neema.
That land of Moab that kills men that have grace.
Hiyo ardhi ya Moabu inaua wanaume wenye neema.
That land of Moab that kills men that have grace.
Hiyo ardhi ya Moabu inayoua biashara, inayoua kazi, inayoua ofisi.
That Moab land that kills business, that kills jobs, that kills offices.
Sai, roho ya mauti kwenye hiyo ardhi, roho ya mauti kwenye hiyo ardhi, haraka, achia, achia, achia.
Right now, spirit of death on this land. Spirit of death on this land. Right now, release. Release. Release.
Hiyo ardhi iwake moto, hiyo ardhi iwake moto, hiyo ardhi iwake moto.
Let that land catch fire. Let the soil catch fire. Let the soil catch fire.
Naondoa roho ya mauti, roho ya mauti.
I remove spirit of death. Spirit of death.
Wewe uliyeshikilia huyo mama, uliyeshikilia huyo baba, haraka achia, achia, achia,
Yes, holding that woman. You're holding that man. Release them. Release them. Release them.
achia.
Release them.
Wewe uliyekaa kwenye hiyo ardhi, unaua kila mzaliwa wa kwanza, uliyeweka magonjwa ya kufanana.
You sleep on that land. You kill every firstborn. You put similar diseases today.
Leo ardhi ambayo imekuwa chuma haizai chochote, ardhi iliyokuwa kama shaba haizaishi chochote.
The land that has been doesn't bear anything. They become barren, can't bear anything.
Leo hiyo ardhi naifungua, naikomboa, naikomboa, naikomboa.
I deliver that land. I redeem it. I redeem it. I redeem it.
Ardhi yoyote,
Any land,
ardhi yoyote
any piece of land
inayoshindana na hatima yako,
that is fighting your destiny,
inayopingana na hatima yako, inayopingana na hatima yako, ardhi yoyote inayopingana na hatima yako, leo, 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 hiyo ardhi naisulubisha na damu ya Yesu Kristo.
that is opposing your destiny, that's opposing your destiny, any land that opposes your destiny, today, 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 I crucify the blood of Jesus.
Hiyo ardhi naisulubisha ndani ya damu ya Yesu.
I crucify the blood of Jesus.
Ah!
Toka!
Any evil spirit, kila ugonjwa kwenye ardhi, natangaza heal our land.
Kila roho chafu. Every disease from that land. And now ponya ardhi.
Ponya hiyo ardhi.
Heal that land.
Ardhi ipokee uponyaji.
The land receive healing.
Ardhi ipokee uponyaji.
Let receive healing.
Ardhi ipokee uponyaji.
Let your land receive healing.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea.
Receive.
Weka ardhi yako chini. Chini kabisa. Kwenye ardhi ya kanisa hii. Weka chini. Yakobo alilala
Jacob slept.
wakati anaenda huko Harani. Biblia inasema Yakobo akafika kwenye uwanda, jua likazama.
He reached on a wilderness, the sunset.
Akaona jua limezama, akabidi atafute jiwe aweke juu ya kichwa chake alale.
He saw the sunset. He took a stone and laid his head and slept.
Usiku Yakobo akaota ndoto malaika.
Jacob had a dream, an angel.
Akaona eneo alilolala
The area that he was sleeping,
kuna ngazi ncha yake imefika mpaka mbinguni.
there's a ladder at the top reaches heaven.
Alafu malaika wanapanda na kushuka.
The angels are ascending and descending.
Na Mungu akamwambia, kila utakakokwenda nitakwenda pamoja nawe.
God spoke. Wherever you go, I'll go with you.
Na Yakobo akaweka nadhiri.
Jacob laid a vow that God, return me to this land.
Akasema, Mungu, ukinirudisha tena kwenye ardhi hii na salama kwa baba yangu, ndipo utakuwa Mungu wangu.
I'm safe in my father's house. Shall be my God.
Ardhi yako uliyokuja nayo tumeiweka hapo chini.
So you saw that you came with. You put it there, down.
Kama kuna kitu chochote ambacho sio cha kimungu, utakapolala usiku wa leo kuamkia kesho, lazima uote nini kinatesa nyumba yako.
If there's any that is not of God, as you sleep, wake up tomorrow. You must see what is tormenting your house.
Amen. Nini kinatesa biashara yako?
What is tormenting your business?
Kwa nini hausongi mbele?
Why you are not moving forward?
Mungu atakuletea hali ya kiroho ya ardhi unayokaa kupitia ndoto.
The Lord will bring the spiritual condition of where you live through dream.
Yakobo alipoamka,
When Jacob woke up,
sikia, huyo ni mwanamke anaunguruma hivyo. Weka mic.
there's a woman who is roaring.
Huyo ni mwanamke anaunguruma hivi.
The woman is roaring.
Anafanikiwaje?
How can she succeed?
Ndio umeoa, huyu ni mke, ni mama watoto.
You are married with children.
Anafanikiwaje mtu wa hivyo?
How can you succeed?
Sikiliza nikwambie.
Listen, I tell you.
Hali ya kiroho yoyote,
Any spiritual condition,
hali ya kiroho yoyote inayotesa maisha yako.
any spiritual condition that is tormenting your life.
Yakobo alipoamka akasema, kumbe mahali hapa panatisha kama nini.
When Jacob woke up, he said, this place is terrifying.
Na akachukua jiwe akamimina mafuta, akaweka agano, akapaita Betheli, japo awali paliitwa Luzu.
He took a stone, poured oil, made a covenant. He called the place Bethel.
Before it was called Luz.
Akagundua pale panatisha kama nini.
He realized the place is very terrifying.
Mungu anaweza akakuletea hali ya kiroho ya mahali unapoisha kwenye ndoto, eneo hilo likabadilishwa kwenye ndoto.
The Lord can bring spiritual condition of where you live in dream. And that place can be changed in dream.
Eneo hilo liliitwa Luzu. Luzu ilikuwa haina historia, ni jangwa, ni miti, michongoma, miba, hata pakulala hamna.
Luz was a wilderness, thorny bushes.
Kumbe ndo palikuwa kuna jiwe la Mungu, ndo kulikuwa na lango la mbinguni.
There was heaven gate.
Kuna watu mnakaa kwenye malango ya makaburi, malango ya bahari na kuzimu.
Therefore you leave the gates of graves, gates of oceans and hell.
Kwa hiyo kumchekesha mtumishi mmoja nikamwambia ndo kanisa la Omega peke yake limetega lango lake kwenye mlango wa Lucifer, mlango wa bahari ya Malkia wa bahari ya Hindi. Vita yetu sio rahisi.
Our voice is not easy.
Makanisa yote mengine yako huko juu, wapi wapi wapi.
Other churches are in the streets.
Sisi ndo tuko kiwanja cha mwisho, baadaye bahari.
In the last few next, we have the ocean.
Usifikiri ni kawaida.
Don't think it's easy.
Biblia inasema mahali ukaapo na pajua ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, japokuwa umelishika sana jina langu na wala hukuacha sheria yangu.
Where you live, I know. There's the throne of the Satan. You hold here to my name. You hold my law.
Kuna watu mnasali, mnaomba, lakini ardhi zina kiti cha shetani, kiti cha enzi.
And people you pray, you worship. But the land is possessing the throne of Satan. The throne of Satan.
Anasema ilitokea vita mbinguni, wale malaika wakapigana na Mikaeli wakashinda, na mahala pao pakaondolewa.
There's war in heaven. Angels fought with Michael. And the place was removed.
Ndipo nikasikia sauti, sasa pamekuwepo na wokovu mbinguni.
That's when I added for there's been salvation.
Hapawezi kuwepo connection ya Mungu na wewe kama hujapaondoa mahala kaapo shetani, kama hujaondoa kiti cha enzi cha shetani kwenye ardhi unayoishi.
There can't be connection between God and you. You have not removed the place of enemy. You have not removed the throne of Satan in the land where you live.
Leo hiyo ardhi uliyokuja nayo uliyoweka chini na iambukiza nguvu ya Mungu.
Today. That's why you came with. I impart the power of God in it.
Lazima Mungu azungumze.
God must speak.
Kama alizungumza na Yakobo, atazungumza na wewe.
If he spoke to Jacob, he'll speak to you.
Amen. Tatizo gani linasababisha watoto wa kike wasiolewe?
What problem cause female children not to get married?
Tatizo gani linasababisha watoto wa kiume wavute bangi wawe walevi?
What problem cause
Tatizo gani linasababisha wote familia nzima hakuna aliwahi kujenga nyumba ya bati?
boy children to be bad addict? What problem cause the family no one has constructed an iron house?
Hakuna aliwahi kuwa na gorofa?
No one ever has a flat house.
Hakuna aliwahi kusoma akapata kazi nzuri?
No one has studied and have a good job.
Kuna shida.
This problem.
Tatizo gani wote wanazalia nyumbani?
Where do people born children without marriages at their own?
Kwa nini hiyo biashara haiendi na wengine wanaenda? Kwa nini huduma umeiweka hapo haiendi?
Your ministry is not progressing. Today,
Leo mimi huwa kuna wakati naomba maombi magumu, huwa nasema leo nina kikao kati ya watu watatu.
I have a meeting with three people.
Namwambia shetani kaa hapa, Mungu na kiti cha enzi cha Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana kaa hapa na mimi.
Satan be here, God, Father and the Son, throne and I.
Alafu nasema leo Mungu sitoki hapa, aidha mimi au shetani.
I'm not living here. Either me or Satan.
Amen. Ama zangu ama za msalaba wa Yesu Kristo. Lazima uweke kikao kwamba sasa it is enough.
You must hold a meeting. Kwamba imetosha.
Aidha mimi au shetani, ama zangu ama za msalaba wa Yesu. Amen. Amen. Confidence brings freedom.
Ujasiri unaleta uhuru.
Confidence brings freedom.
Ujasiri huleta uhuru.
If you don't have confidence, you will never to be free.
Kama una ujasiri, huwezi ukawa huru.
Nao waoga wataenda jehanamu.
The cowards will go to hell.
Leo ardhi yako lazima ipokee neno la Bwana.
Your soil. It must receive the word of God.
Amen. Nyosha mikono yako mbele, mbele ya madhabahu.
Stretch forth your hand.
Sema, e Bwana Yesu, ninapokea nguvu ya Mungu.
Say, Lord Jesus, I receive the power of God.
Nitakapoenda kulala kwenye ardhi yangu,
As I go to sleep on my land,
sema, e Bwana Yesu, ninapokea nguvu yako
Lord Jesus, I receive your power
iliyoko ndani ya damu yako Yesu Kristo.
that is inside your precious blood, Jesus.
Kama ulivyosema na Yakobo alipolala kwenye uwanda wa Luzu,
As you spoke to Jacob when he slept at the field of Luz, and you spoke to him,
ukasema naye, nami leo naomba unifunulie
I ask you to reveal to me
siri yoyote
any secret
iliyofichwa kwenye ardhi niliyozaliwa, kwenye ardhi niliyolelewa, kwenye ardhi inayohusu maisha yangu na ikasababisha mkwamo wa maisha yangu,
that is hidden, the land where I was born, the land where I was raised, the land that concerns my life. It has caused my life to stagnate.
ikaniletea kukwama kwa maisha yangu.
It has caused my life to stagnate.
Leo funua siri, funua siri, funua siri.
Today, expose the secret. Review the secret. Review the secret.
Iwe ni kijijini nilikozaliwa, nilikosoma chekechea, nilikosoma primary, nilikosoma sekondari, nilikosoma chuo kikuu ama elimu ya juu, nilipolelewa, nilipoajiriwa, nilipofungua biashara, nilipojenga, nilipoweka kanisa langu, huduma yangu, chochote kile kilichofunga ufahamu wangu nisione fursa, sema leo, fichuka, fichuka, fichuka.
What is the village I was born, where I went to nursery school, where I went to primary school, where I went to secondary school, where I went to university or higher education, where I was raised, where I was employed, where I opened business, where I built, where I laid my church, my ministry, anything that has bound my mind not to see opportunities. Say today, expose, be exposed, Be exposed.
Sema, e Bwana Yesu, macho yangu yatiwe nuru, macho yangu yatiwe nuru.
Say, Lord Jesus, let my eyes be enlightened. Let my eyes be enlightened.
Nakataa kufa kwenye hatima mbaya, nakataa kufa kwenye hatima ya mateso, nakataa kuteseka kama wazazi wangu, kuteseka kama ndugu wa familia yangu.
I refuse to die in bad destiny. I refuse to die in destiny of suffering. I refuse to suffer like my parents, to suffer like the relative of my family.
Leo, leo nabadili historia.
Today, today, I change my history.
Narudia tena andiko la mwezi huu unapoisha, Yeremia 15 mstari wa 12.
Jeremiah 15 verse 12.
Biblia inasema, je, kuna mtu anaweza kuvunja chuma?
The Bible says,
Hakuna mtu atavunja mpango wa Mungu ndani yako.
no one will break the plan of God in you.
Hakuna mtu atavunja hatima ndani yako.
No one will break the
Amen.
Hakuna mtu atavunja ndoto ndani yako.
destiny in you. No one will break the destiny in you.
Amen.
Watavunja mambo ya mwilini, lakini hawatavunja ndoto yako.
They all can't destroy your dream.
Amen.
Yeremia 15 mstari wa 12. Je, mtu aweza kuvunja chuma?
Je, mtu aweza kuvunja chuma?
Naam, chuma kitokacho kaskazini au shaba.
Naam, chuma kitokacho kaskazini au shaba. Kama hamna mtu anaweza kuvunja chuma, na kuhakikishia hakuna mtu atavunja au kuua ndoto yako.
If no one can break an iron, I promise, no one will break or destroy your dream.
Mwota ndoto afi mpaka ndoto itimie.
A dreamer cannot die until the dream kill your spirit.
Kwa sababu wewe una ndoto wewe.
You have a dream.
Amen.
Wewe una ndoto wewe.
You have a dream.
Amen.
Wewe una ndoto wewe.
You have a dream.
Hakuna mtu ataua ndoto yako.
No one will kill your dream.
Hakuna mtu ataua ndoto ya huduma yako.
No one will kill the dream of your ministry.
Hakuna mtu ataua ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako.
No one will kill the dream that God has put in you.
Amen.
And I'm moving forward.
Amen.
Hakuna mtu ataua ndoto yako.
No one will kill your dream.
Amen.
Kama ambavyo Mungu aliweka bustani ya Eden katika uumbaji wake ikastawi, na we lazima ustawi.
Amen.
Lazima ustawi.
You must thrive.
Amen.
Lazima ustawi.
You must thrive.
Amen.
Shike mkono jirani yako, mwambie wewe,
Tell your neighbor you.
acha kuwazawaza kifo wewe.
Stop thinking about death.
Huwezi kufa
You can't die
mpaka ndoto itimie.
until your dream fulfills.
Nataka nikwambie, na wewe hutakufa kabla ya ndoto yako kutimia.
You won't die before your dream fulfills.
Amen.
Narudia tena, mtu mmoja na kutabilia, hautakufa kabla ya ndoto yako kutimia.
I prophesy. You won't die before your dream fulfills.
Amen.
Hautakufa kabla ya ndoto yako kutimia.
You won't die before your dream fulfills.
Hautakufa kabla ya ndoto yako kutimia.
You won't die before your dream fulfills.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi. Thank you.